Unaambiwa weka tuweke imekuwa ngumu. Ubora wa Fei Toto ni hatari kwelikweli, unaumiza vichwa mabosi wa vilabu mbalimbali nchini, lakini pia nje ya Tanzania. Sasa kuna mtu kaibuka kasema Fei Toto labda mimi naota. Ni taarifa ambayo inahusisha ubishi wa mzee wa Kaliua na si mwingine bali ni Oscar Oscar kupitia gazeti la Mwanaspoti na kusogezea taarifa hii ambayo inaeleza kila anapomtazama Feisal Salum Fei Toto uwanjani huwa anafurahi sana. Fei anafurahia kucheza mpira, huwa hachezi mpira kwa hasira na hana papara, hateseki mpira unapokuwa miguuni mwake na haogopi. Siku hizi ameongeza kitu kingine katika mchezo wake. Siku hizi anafunga sana akiwa ndani ya jezi ya Yanga na mara kadhaa akiwa na ile jezi ya timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars. Juzi tu ameitoa Yanga katika mdomo wa mamba kwa bao lake dakika ya jioni dhidi ya Tanzania Prisons. Yanga walikuwa safarini kudondosha alama zingine baada ya Ihefu kumaliza unbeaten yao, lakini Fei aliwaokoa kama nilivyosema hapo awali. Fei nafurahia mpira wake. Huyu ni Oscar Oscar mzee wa Kaliua. Anaendelea, nilipomtazama Fei dhidi ya Tanzania Prisons nilikumbuka jinsi ambavyo majuzi Azam FC waliwatishia Yanga kwamba watamsajili na kumpeleka Chamazi, kwamba Azam FC watawashawishi Yanga kwa dau nono ili Fei akavae jezi yao. Kwanza ni kweli kwamba Fei ni kati ya viungo bora wazawa kwa sasa, kama sio bora basi ni bora zaidi kuliko wote, lakini unaweza kumweka Salum Abubakar Sure Boy na Jonas Mkude katika kundi hilo, lakini sasa mzani unaonekana kumwelemea zaidi Fei Toto. Anacheza popote pale eneo la kiungo, tena na ubora ule ule, iwe kiungo mshambuliaji au kiungo wa kati au kiungo mkabaji, ambapo uchezaji wake au uchezeshwaji wake siku za karibuni umekuwa ni bora zaidi. Hapo ndipo swali la kwanza linakuja, kwa ubora huu Yanga watakubali kumpoteza tena kwa mpinzani wao wa karibu? Ukiwapa Azam Fei inamaanisha unawaimarisha katika maeneo matatu tofauti. Kwa hiyo itakuwa rahisi sana kwa Azam kushughulikia maeneo mengine yaliyo na matatizo zaidi na kuachana na eneo la kiungo, kwa sababu tayari wanajua wana mtu anayeweza kucheza popote pale kama watamkosa mmoja wa viungo vyao. Kwa mfano, sasa hivi Yanga wanaweza kumkosa kiungo yoyote yule na wasiwe na wasiwasi, kwa sababu wanajua Fei yupo na atacheza. Lakini kwa kuwa Fei Toto amebakiza miaka miwili katika mkataba wake na Yanga, inashtua kidogo. Ninachoweza kusema, mikataba kama hii walipaswa kusainishwa wachezaji tangu zamani. Tatizo ni kwamba wachezaji wengi wa Afrika hawaaminiki. Unaweza kumsajili akiwa bora sana, lakini akaporomoka. Sasa huo ni mtazamo wa mzee wa Kaliua Oscar Oscar ambaye amenukuliwa na gazeti Mwanaspoti, nikiwa nimekuletea taarifa hiyo. Kwa taarifa nyingine nyingi sana, tetesi za usajili na kadhalika, subscribe Kala TV. Mimi naitwa Lombano The Complex, Kalachori Fido Dido, mzee wa kupita na zote.